Kidogo na pepele pepele.
Dar es Salaam mbali wanasema bila kurudia nini hiyo na matokeo
Sisi
mnayapata.
tunayapata kwa sababu sisi mpaka sasa hii ndio timu pekee ambayo iko kwa ajili ya kulinda heshima. Sisi sio kulinda heshima ya timu, tunalinda heshima ya maeneo makuu matatu.
Kama
Tunalinda heshima ya Tanzania, tunalinda heshima ya ukanda wa East Africa, na tunalinda heshima ya nchi za jumuiya ya SADC.
Tanzania, ukanda wa East Africa. Bwana
Nchi za jumuiya ya SADC ziko 16 na nchi mbili pekee katika nchi za jumuiya ya SADC ndio zina timu kwenye kimataifa, South Africa na Tanzania.
16 hizo kimataifa.
Na timu za South Africa zinacheza jana, hazijapata matokeo ya kuridhisha.
Ni kweli.
Kwa yes, imebaki Tanzania kutoka nchi za ukanda wa jumuiya ya SADC.
Ni kama sare, wametoka sare.
Maana yake ni kwamba Simba ikishinda, SADC imeshinda, East Africa imeshinda, Tanzania imeshinda. Mtu unakaa unachukia nini?
Mbona kama umetuma salamu hivi?
Ni kweli nimetuma salamu kwa wenye chuki.
Wenye chuki, majirani au?
Wenye chuki. Sasa yes, alafu sasa niseme wale sasa hii labda tuseme tu ni majirani, wale sio watani yetu, sio wapinzani yetu.
Sio wapinzani, sio watani.
Hivi unasemaje wewe ni mpinzani ya Simba au uko juu ya Simba? Simba anacheza mechi ya kimataifa Zanzibar, wewe uko unacheza ligi ya ndani Babati. Ona utofauti wa mama.
Kwamba
Sisi tunacheza mechi ya kimataifa Zanzibar, wao wanacheza mechi ya ligi ya ndani Babati.
Zanzibar, Babati.
Uko sijui unanielewa mama.
Lakini ufalme wao waliotangaza mara baada ya kuwapiga nje mfululizo.
Wewe sasa wako nafasi ya ngapi? Wewe mfano kwa sababu ya kumpiga Simba. Hata Celta Vigo inamsumbuaga Barcelona. Celta Vigo na Barcelona nani iko juu? Barcelona ndio iko juu. Everton inamsumbuaga Liverpool.
Liverpool.
Everton na Liverpool nani iko juu?
Liverpool.
West Ham inasumbua vilabu nyingi sana. Zile za top 4 pale. Lakini West Ham na zile top 4 sasa ndio wale sasa sio watani yetu. Mwenye football sisi sasa Afrika ni timu ya nne. Yaani hata mtoto ambaye anaanza kujifunza kusoma, mwalimu anamfundisha kuhesabu 1 to 5. 1 2 3 4 5. Mwalimu anafunga, umri ikiongezeka anaongezewa 1 to 10. Maana yake sasa hata mtoto ambaye anajifunza ni rahisi yeye kujua Simba iko nafasi ya ngapi. Unamwambia tu Simba iko nafasi ya 4. It's a simple mama Belita.
Watani zenu ni kina nani sasa hivi?
Sio watani yetu.
Sasa hivi ni kina nani watani zenu?
Ukikuya hata kibiashara, si tumeingia mkataba
Milioni 38 zile.
38 bilioni kwa ajili ya kuuza jezi. Wenyewe mkataba yao ya jezi wanagawana alfu, wanachukua 1,300 kwa mwekezaji.
300,000.
Yes, nusu dola Simba anachukua 5.6 B per year, mkataba ya mwaka mitano anachukua 38 B.
Hizo za ndani sasa hivi.
Wao wanachukua shilingi 1,300 kwa kuuza jezi.
Moja.
Manake mwekezaji anaweza baadaye akasema niliuza jezi 100, biashara ilikuwa sio nzuri, au jezi 1000 ambao ukizidisha unapata kama milioni 130. Manake ni utasema mtu anashindana sisi
Tafsiri yake wanapaswa kujifunza kwa Simba.
tena mbali. Na kuanzia leo wa journalist na watu wengine wote, sio heshima kusema si Simba eti Yanga ni mtani yetu, ni mpinzani yetu.
Sio heshima, tunawakosea heshima tukisema ni watani zenu.
Yes, mwenye kila kitu. Simba si waine. Simba
Tunapaswa kusema Simba ni mtani wa nani? Level za kina nani?
Al Ahly, Mamelodi, Esperance de Tunis, Pyramide.
Wewe. Ndio level zenu.
Hizo ndio level ya Simba. Wa Orlando Pirates hao ndio watani yetu.
Ndio watani hao.
Yaani hao ndio sasa hivi CAF wanaunda group la matimu ya malevel top 10, kuna group lao la WhatsApp.
Bwana.
Ndio tuko Simba tunataniana sasa. Ah, umedraw nini? Kwako ndio watu ambao tunabishana nao. Sasa hao wako unaweka mwenye kundi gani? Anakuwaje mtani? Yaani wale kundi yao ni Namungo wa Azam. Michuano ilianza na timu hizi taifa Tanzania, Simba, huyo Uto, na tunasema nani?
4.
Coastal na Azam. Imebaki
1.
sisi hata tukiwa wabovu hatujawahi ishia makundi.
Leo natabiri ngapi? Tufunge na hii.
Mimi na imani tunashinda goli nyingi.
Goli nyingi.
Ushindi ambao utatufanya machi isiwe ngumu za kwa madini.
Yaani tiketi mnaondoka nayo hapa.
Tiketi ya finali tunaondoka nayo hapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Merci mingi mama.
Nitakutafuta baada ya mechi.
Amina.
Haya.